It's your techie DJ Smart 255 hapa hapa SNS. This is Fuse Technology 101 and it's your techie. Katika kitu ambacho kina trend sana sasa hivi ni issue ya Threads. Kuna njia kuu mbili za kujiunga Threads. Moja ambayo ndo rahisi zaidi kwa sababu naamini wengi sana mko Instagram, it's very simple. Unachotakiwa kufanya ni kwamba unaingia kwenye Instagram yako, then ingia kwenye profile, bonyeza kwenye profile. Njoo hapa juu, unaona hivi vinukta vitatu, hii mistari mitatu iliyoko hapa juu, ila kwa ambao mnatumia iPhone zinaweza zikawa ziko chini. Kwa hiyo unabonyeza hapa. Ukiangalia ya pili kutoka juu imeandikwa Threads. So bonyeza Threads. Itatokea kitu kama hichi. Hiyo ndo alama au logo ya Threads. Hapa inakwambia get Threads. Kwa hiyo kama ambao hujajiunga na Threads, ukibonyeza kama hujajiunga itakupeleka kwenye App Store ili uweze kudownload. Mimi tayari nayo, kwa hiyo nabonyeza hapa. Inanileta moja kwa moja kwenye Threads. So hii ndo Threads. Kuna vitu vya msingi vya kuzingatia. Nikibonyeza hapa inakwambia follow and invite friends. Umeona? Hapa inakwambia follow account from Instagram. Kuna jinsi ya kuimport followers wako wote na wale uliowafollow wote kutoka Instagram, kitu ambacho sishauri. Na kushauri kwenye Threads, anza mwanzo, chagua watu ambao unataka wewe uwafollow. Kuna option ya kuinvite friends by WhatsApp, unaweza ukatuma link ya Threads kwa washikaji zako kwa kutumia WhatsApp. Kuna invite by SMS, unaweza ukatumia SMS, invite by email or invite friends by, kuna njia tofauti. Tukitoka hapo kuna notifications. Hapo unataka pause all, hutaki kusikiza notifications zozote. Thread and replies, unakuja hapa, unataka za aina gani? From everyone up. Kama hutaki notification, especially let's say kama wewe ni mtu maarufu, kwa hiyo unapata notification nyingi, wengine hauna uhusiano nao wowote. So unaweza ukaja hapa from people you follow, ukapata notification kwa watu pekee ambao unawafollow, au unaweza ukasema off, usipokee kabisa. Unakuja kwenye replies, exactly the same. Unataka reply kutoka kila mtu, from people you follow au watu ambao unawafollow. Mention the same, repost is the same post na vitu. Kwa hiyo kuna option nzuri yenye privacy ambayo inakuruhusu kuchagua unapata notifications za aina gani. Ukiingia kwenye following followers, umeona new followers on, inakupa notification kwamba watu ambao wanakufollow. Accept follow request on, inakubali, au unaweza ukaweka off kwamba usi accept mpaka uchague. Account suggestion, unataka ikusuggestie sawa, kama hutaki unaiweka off. Hizi ni option zote ambazo unachagua unachokitaka. So hapa kuna privacy. Sasa ukiingia kwenye privacy, unaweza ukitaka private account, mention, muted. Hizi zote, mute ni kama aina fulani ya block, watu fulani usiwasikie. Hidden words, kama kuna maneno hutaki kuyasikia, maneno ya matusi na vitu kama hivyo. Profile followers na vitu kama hivyo. Chini unaweza uka block, unaweza uka hide likes, unaona? Bonyeza hapa hide likes, unabonyeza pap, unatoka. Kwa hiyo unaweza ukachagua. Kingine unachoweza kufanya, hii hapa ndo sehemu ya home. Chini kuna buttons tano. Ya kwanza ni home, ambao unapata feedback za watu ambao unawafollow au ambao wanakuwa suggested kwako. Ya pili kuna option ya kusearch, unataka kumsearch nani. Ya tatu ambayo ni katikati ni kupost. Kwa hiyo hapa naweza nikaandika let's say wana Fuse. Wana Fuse. Alafu na option, hichi option ya clip hapa nikibonyeza inanipa option nataka weke video, niweke picha. So for example nataka kuweka hii hapa ya Decibel. Ina option ya kuweka picha kadhaa. Kwa hiyo nimeweka moja, let's say na hii hapa ya pili. Unakuja hapa done. So umeona hizi hapa. Kwa hiyo unaweza ukaandika chochote unachokitaka. Au ina option vile vile ya kuweka video. Unaona hapa anyone can reply, unakuja kwenye option anyone, mtu yoyote akureply, profile you follow, au watu pekee ambao wewe unawafollow ndio waweze kureply, au mentions only, au unaruhusu mentions peke yake. Ninapenda hii privacy especially kwenye platform kama ya Threads. Threads sio kama platform zingine ambazo ni changanyikeni. Kwa hiyo unaweza ukaifanya Threads ikawa iko kiprofessional zaidi. Discard. Kwa hiyo mimi hapo nimesha. Ukija hapa kwenye like ndio inakupa all watu ambao wamekufollow, inakuonesha hapa watu ambao wame replies. Let's say kuna watu wame reply, huyu hapa ka reply, huyu hapa reply. Mentions, mimi ya kwangu bado ni mpya, haina mentions zozote. Verified account ambazo zinanifollow ambazo ni verified ni hizi hapa. Alafu ukija kulia ndo profile yako. Kwa hiyo kuna edit profile. Sasa kwenye ku edit profile Huwezi kuedit hapa, ni mpaka uende Instagram. Utakavyo edit profile yako ya Instagram ndio inatokea hapa. Kwa exactly kilichoko kwenye Instagram ndio kinatokea hapa. Nikitaka kuedit inabidi niende Instagram. Hapa kuna kushare profile. Kwa hiyo nikija hapa kwenye kushare inanipa option WhatsApp, Telegram, chats, Chrome, option nyingi za kuweza kushare. Au kuna option ya copy link uka. So let's say mimi nimepost hapa. Kwenye hivi vinukta vitatu nikibonyeza who can reply, nachagua nani anaweza kureply au hide count, vitu kama hivyo. Then kwenye post yote unakutana na vitu vinne hapa chini. Kwanza kuna like, kwa hiyo nikibonyeza like hapa, kuna comment, unaweza ka comment hapa. Then kuna repost. Repost inaonyesha oh, quote, unaweza ukachukua quote kutoka kwenye hii post. Then kuna hii hapa, hichi kimsali kinakuruhusu kwamba add to story. Kwa hiyo unaweza ka add kwenye story, post to feeds ambapo ni Instagram, unaweza ukaipost Instagram. Sasa cha ajabu ni kwamba pamoja na kwamba ni mpinzani wa Twitter, lakini unaweza ukaipost kwenda Twitter. Kwa hiyo nikibonyeza Twitter au tweet, inanileta tweet, inatokea. Unaona hapa ishatokea. Nikibonyeza tweet ina post kwenye Twitter as well. Umeona? So kuitumia kwake it's very simple. Kama umeshajiunga then niambie so far umetumia unaionaje. Kama hujajiunga, kujiunga it's very simple. Njia nyingine ya kuweza kujiunga, unaingia kwenye Play Store. So ukija hapa unaandika Instagram Threads, umeona, au Threads by Instagram, hii hapa. Ukibonyeza inakuja. Sasa mimi kwa vile nimesha install, la sivyo ingeniambia install. Nikibonyeza open ina open. Hapa inaonyesha 10 million plus. Hii ni kwenye Android peke yake, Play Store. So hapa bado kwenye App Store. Wana iPhones, naomba mtuambie kwamba chekini kwenye App Store ya Apple iuoneshe idadi gani so far ambao wamedownload. Mwanafuse, na swali lolote tane kwenye comment section. It's your techie DJ Smart 255. Usisahau kunifollow kwenye Threads @DJSmart255. Kama nilivyosema, ndio itakuwa sehemu ya majadiliano yetu.
It's your techie DJ Smart 255 hapa hapa SNS. Unaweza ukanifollow on my Instagram DJ Smart 255, on my YouTube channel DJ Smart 255. Social media zote au platform zote natumia DJ Smart 255.
DJ Smart.
Easy.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.